Barabara ya lami ilikuwepo kwenye miaka 54? Umeme hapa Mafinga ulikuwepo? Mitandao ya simu ambayo unaweza ukampigia mtu wakati wowote au ukamwandikia message, hata kama message ya I love you, I miss you, ilikuwepo? Mafinga oye! Mafinga oye! Hapa Mafinga palikuwa na gorofa? Hapa Mafinga palikuwa na hospitali ya wilaya? Hapa Mafinga palikuwa na nyumba zote hizi na viwanda vidogo vidogo vya mbao? Hapa Mafinga palikuwa panasimama malori mengi hivi. Tumetoka mbali, tumefika mbali na tunaelekea mbali. Lakini shukrani ya punda huwa ni mateke. Wanaoikosoa serikali kwamba katika miaka 54 hakuna chochote kilichofanyika, hao hao walikuwa ndani ya serikali hii. Hao hao walikuwa ndani ya serikali hii. Na wengine walikuwa na nafasi kubwa kweli kwenye serikali. Wengine ndio walikuwa wasaidizi wakuu wa marais. Lakini wamesahau. Na kama serikali haikufanya chochote na wao ndio wamekuwa wasaidizi wa marais, walikuwa wamebaki kufanya nini huko? Kama wewe ulikuwa msaidizi wa rais kwenye cheo kikubwa, na mnafahamu ninaposema cheo kikubwa, si mnaelewa ninaposema cheo kikubwa? Si mnaelewa ninaposema cheo kikubwa? Mwaka wa kwanza serikali haifanyi chochote, upo umetulia, unakula mishahara, unakula vimulimuli. Mwaka wa pili serikali haifanyi chochote, upo unapata mshahara, vimulimuli, unasindikizwa. Mwaka wa tatu serikali haifanyi chochote, upo umetulia, unakula michuzi mpaka miaka 10. Washindwe waregee kweli kweli. Mafinga oye! Ninajaribu kusema hivi ili kuelezea hali halisi. Maendeleo ni changamoto, na maendeleo hayawezi yakapatikana kwa siku moja. Alikuja Nyerere, alifanya aliyoyafanya, akaachia hapo. Akaja Mwinyi, amefanya aliyofanya, akayaacha mengine. Amekuja Mkapa, amefanya aliyofanya, hakuyamaliza. Amekuja Kikwete, amefanya aliyofanya, hatayamaliza. Ninakuja mimi, kama mtakubali, nitafanya nitakayoyafanya na mimi sitayamaliza. Na ndiyo maana Mungu ameumba dunia kwa siku 6, ya 7 akapumzika. Na katika maandiko wanasema na asiyefanya kazi na asile. Leo wamekuja watu ambao wanafikiri kila kitu kitafanyika. Kila kitu kilichofanywa ni bure. Hata kuanzisha vyama vingi nacho ni bure. Kwani serikali iliyoanzisha vyama vingi, nafikiri ni mwaka 92, ilifanya vibaya? Pasinge kuwepo vyama vingi, wangekimbilia wapi? Si wangesema angalau tunashukuru kwamba haijafanya chochote, lakini walianzisha vyama vingi. Hawajafanya chochote, lakini Tanzania tumekuwa wa amani. Hawajafanya vyovyote, lakini tumetengeneza barabara za lami. Hawajafanya vyovyote, lakini kuna mitandao nchi nzima. Hawajafanya vyovyote, sasa umeme unasambazwa. Mafinga oye! Kwa hiyo ukimwona mtu anakejeli kila kitu kilichofanywa, ujue yule mtu hana shukrani. Ujue yule mtu anataka kutudanganya wa Tanzania, anataka kuwadanganya wana Mafinga kana kwamba hatujui tulikotoka. Anataka kutueleza sisi hatujui chochote, ni wao tu ndio wanaojua. Nataka niwaambie ndugu zangu, mimi sikuja hapa kuwadanganya. Mimi nitasema ukweli kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Nimeomba nafasi hii kwa ajili ya kufanya kazi.
Yapo nitakayoyafanya mengi, lakini mojawapo ambalo nitakalolifanya, nitahakikisha dhuluma zilizokuwa zinafanywa na wachache, wengine walikuwemo ndani ya CCM, wengine kwenye vyama vingine, ninaziziba na kuzifunga na Magufuli kwa jina langu, ili Watanzania wa maisha ya chini waweze kufaidika na Tanzania yao. Na ndiyo maana ninyi wenyewe mmeona nilipoteuliwa tu kugombea nafasi ya urais, mafisadi wameanza kukimbia wenyewe. Wanajua jeuri yangu. Wananijua na wananijua kweli kweli. Na mimi nawaomba ndugu zangu wa Mafinga, wala msikate tamaa, mumtangulize Mungu mbele. Tarehe 25 Mungu akawaguse katika mioyo yenu bila kubagua vyama, uwe Chadema, uwe Ukawa, uwe CCM, uwe sijui chama gani, wote nawaomba mnipe kura mimi John Pombe Joseph Magufuli. Nataka niwaambie ndugu zangu, shida zetu za wana Mafinga, shida zetu za Watanzania sio vyama. Shida zetu ni ile rasilimali iliyokuwa ikipatikana ndogo haishuki kwa watu wanyonge. Na ndiyo maana hata katika chaguzi za CCM, na mimi nasema wazi, msema kweli ni mpenzi wa Mungu, watu walipita walikuwa wanagawa hela ili kusudi wateuliwe. Nataka kama kuna mmoja hapa ambaye nilimpa hela ili kusudi nichaguliwe CCM asimame. Mimi nilienda kimya kimya, nikarudisha fomu kimya kimya, nikiwa nimemtanguliza Mungu na nimewatanguliza Watanzania kusudi waniombee ili nije niwe rais. Lakini ndugu zangu wa Mafinga, kama mtu aliweza kukununua kusudi umchague, atashindwa kukuuza siku moja? Atashindwa kukuuza? Kwa nini akununue kama hajui kwamba wewe una faida ya kuuzwa? Naomba msimame imara wa Tanzania. Tusidanganywe sijui vya Ukawa, sijui vya nini. Watanzania wanataka kutatuliwa shida zao. Watanzania wanataka Tanzania iliyo mpya. Watanzania wanataka mabadiliko. Tanzania hii ni tajiri. Hapa mambao, dhahabu kila mahali, maziwa kila mahali zaidi ya 21, almasi, tanzanite, pamba, gesi na kadhalika. Tunahitaji mtu msimamizi mwema anayemuogopa Mungu ili masilahi haya yakashuke kwa wananchi kwa faida ya Watanzania, hasa wale wanyonge. Kamwe, kamwe, kamwe tusipeleke mafisadi akaja akatutawala akawa rais. Ndugu zangu, tutaumia. Watatueleza kwa maneno mengi, lakini pia wanaweza wakatumiwa hata na watu wengine ili kusudi Tanzania iendelee kuwa shamba la bibi. Naomba mkatae, na hata ninapozungumza hivi mafisadi hawawezi wakapenda, na ninajua mafisadi hawawezi kunipa kura. Ninawaomba ninyi Watanzania mlio wengi ambao mnataka mabadiliko ya kweli ya Tanzania, mnipe kura za kutosha tarehe 25 mwezi wa 10 niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.